Sikia tetesi, lakini katika ile tetesi ambayo ilosomwa kuna siku tatu mbele ukipiga yale mashindano ambayo watu wote hadi Mama Samia anatia hela yake, lakini na Simba kusajili vizuri kote kupitia mwekezaji wetu Mo Dewji, inatakiwa kwamba tutimize malengo yake. Alisema kwamba Simba inatakiwa ikashindane na vilabu vikubwa kwa nafasi ya tano, naamini tunaenda kushindana. Kwa hiyo ina maana kama inakuwa hivyo safari, kwa sababu sisi tunacheza tarehe 20, wenzetu wanacheza 21. Tunayosafiri sisi nadhani karibuni kilomita sijui 3,000 sijui 4,000. Umeona ni mbali, umbali mrefu. Sasa ina maana kama ratiba inagongana ni kusogeza mbele, sio isiwepo, isogeze mbele kwa sababu sio wenyewe tunawataka. Tunawataka sasa tuanze kufuta ule uteja. Tusha, kama walikuwa wanakuwa wanajua wanatufunga vipi, sasa na sie sasa tunataka tuone tunawafungaje. Kwa hiyo ina maana kwa kusema wamesogeza mbele viongozi, ratiba inabana, kwa sababu kule kwenye kimataifa ndo kila kitu. Ukivuruga kule huku utaharibu. Ndio maana sisi wakati tunang'ang'ania kucheza fainali kwa Mkapa, na tulikuwa tunajua mtu angechezea sita pale, lakini hawa wenzetu wa huku Ngogwe na wale viongozi wa kafu na nini wakatufanyia hujuma kwenda kucheza huko sehemu nyingine ambayo hata wale Wazanzibari hawakufurahi kuona inapelekwa kule. Walihitaji, yani wao inachezwa kwao, lakini walisema Simba mwenyewe kwa Mkapa bwana, sio kwingine. Kama tumejiandaa kwenye kimataifa hivyo, basi mimi nasema sio mbaya, tuliache hili, tutacheza baadaye, twende kwanza tukaipiganie.
Kwa hiyo wanaosema mnataka kuwakimbia tena unawaambia?
Hatuwezi kumkimbia mtu, sie tutafanya mpango tumkimbie. Tunamkimbia na nini? Yeye sasa hivi kashuka, sio kapanda, kwa sababu umeona tulikuwa tunawaambia wachezaji wao wazee, na kweli umeona kina Khalid Aucho wote ndo wanaondoka.